نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم نبي الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته غر الميامين. أما بعد، أيها المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر. إخواني الأعزاء، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. أخرجه الترمذي رحمه الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah ambaye ametujalia kaifika hii siku ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi ni wa pili mwaka wa 1446 katika kalenda ya Hijri, lakini pia ikiwa ni sawa sawa na sambamba na tarehe 30 mwezi ni wa 8 mwaka 2024 katika kalenda ya miladi. Na mara nyingi tumesema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe ukaamka leo kwa mzima kabisa katika mwili wako, kuna afya yako, unapumua vizuri, basi kinachotakiwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupatia hiyo neema leo. Lakini mara nyingi tumesema ikiwa Mwenyezi Mungu amekupatia uhai leo unapumua, ukahesabu siku na tarehe vile tumehesabu sasa hivi, ujue anakupatia kupitia njia mbili. Njia ya kwanza, ikiwa wewe unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia nafasi, anakupatia chance nyingine uweze kutubia, uweze kutambua kwamba hauko katika njia nzuri, uweze kurudi kwake. Lakini ikiwa pia uko katika hali nzuri, unamtii Allah subhanahu wa ta'ala, unajitahidi kutekeleza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kukupatia muda mwingine ili uweze kufanya mema zaidi na zaidi, sababu mbora wenu, khairukum, mbora wenu, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake utakuwa mwingi au utakuwa mrefu zaidi, wa hasuna amaluhu, na amali zake pia zikawa nzuri. Huyu ni mtu mzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ako na mazuri mengi. Lakini bila kupoteza wakati, ndugu zangu Waislamu, leo tutaongelea kuhusu dini yetu ya Uislamu. Inatufundisha nini dini yetu ya Uislamu? Miongoni mwa vile vitu ambavyo kwamba inatufundisha ni husnul khuluq, tabia nzuri, tabia njema. Lakini akaanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko kwenye tabia nzuri, kwenye tabia njema. Na ikatafsiriwa wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba ilikuwa ni Uislamu, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa Muislamu, lakini alikuja na ujumbe na habari na sheria juu ya Uislamu, na sheria hizi ikawa ziko ndani ya Uislamu, kwamba tabia nzuri ni Uislamu na sheria zake ambazo kwamba zimeletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ay adabin adhim, ama wewe uko juu, uko kwenye tabia nzuri na adabu iliyokuwa nzuri ya kupigiwa upato. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingi sana, si mara moja, si mara mbili, na Aisha radhiallahu anha afatwa na masahaba mbalimbali kuulizwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jibu lake lilikuwa ni fupi sana, wala hakuhitajika kuelezea mambo mengi sana. Wakati alipoulizwa tu, vipi tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jawabu lake ilikuwa ni zuri la kukutuma wewe uende ukafanye research yako na uende ukafanye kazi ya kusoma Qur'ani. Jibu lake ikiwa ni gani? Kana khuluquhu alquran. Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Kwa sasa moja kwa moja wewe ukishaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tabia yake ilikuwa ni Qur'ani, utarudi kwenye Qur'ani ujue Qur'ani inakuamrisha nini na inakukataza nini. Kwa hiyo ikiwa utajua inakuamrisha nini na kukukataza nini, ukifuata, ukikubali, hapo itakuwa uko na tabia iliyokuwa ni njema. Lakini turudi katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, ukamilifu au aliyekamilika katika waumini imani yake, aliyekamilika katika waumini imani yake, ahsanuhum khuluqa, ni yule ambaye tabia yake ni nzuri, tabia yake ni nzuri. Na tabia nzuri hii imegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza ni kuwa tabia yako ni nzuri kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba muamala vile unavyomchukulia Allah subhanahu wa ta'ala, Mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala yako vipi? Basi hapo ndo tunaanzia kwamba miongoni mwa tabia nzuri ni kukuwa na muamala mzuri na kukubali Uislamu na kukubali sheria za Kiislamu, kukubali vile sheria za Kiislamu zilivyokuja. Lakini yurja, yatarajiwa mtu ambaye atakuwa anahesabika ako na tabia nzuri, an yakuna, awe bihusni khuluqin, awe na tabia nzuri na njema kwa kukubali maamri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa an yarda al-insan, na ama pia huyu mwanadamu akubali bishariati llahi subhanahu wa ta'ala wa biaqdarihi, akubali sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na akubali na akubaliane na mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawaan, ikiwa ni sambamba zile aqdar au mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala inamridhisha au inamchukiza kwa sehemu nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mambo ambayo kwamba amekupangia, mengine huyakubali, mengine hayawi kwako vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba wewe kuna wakati itakuwa utapitia mazito, utapitia mitihani, utagonjeka, utaibiwa, utafiwa, mke wako atakuondokea, babako ataondoka ghafla, mtoto wako atafariki. Haya yote hakuna mtu anayeyapenda kirahisi rahisi, isipokuwa ni mu'min atayakubali, hatoyapenda, atayakubali kwamba ni akdari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakubali kwamba Allah keshapitisha, hakuna namna, nitakubaliana na hali vile ilivyo. Kwa hiyo ikiwa ni mambo ya kumridhisha atayafurahia na atashukuru, lakini ikiwa ni mambo ya kumtweza kidogo au ya kumfanya kidogo roho yake ihuzunike, atayakubali na kumshukuru pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini isipatikane katika nafsi ya mu'min, isipatikane katika moyo wako ikawa umemwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala mipaka, unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa katika hali nzuri, lakini ukiwa katika hali mbaya, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamsukumzia lawama, lakini pia unakaribia kuachana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema katika Suratul Hajj aya ya 11, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, lakini kuna miongoni mwa watu wanamwabudu Allah wakiwa na shaka, wakiwa na shaka. Aidha wewe umezaliwa katika Uislamu, lakini hata yule ambaye kwamba amesilimu, lakini anapoingia kwenye Uislamu akapatikana na jambo ambalo kwamba la kumfurahisha, moyo wake hutulia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in asabahu khairun, hawa watu walioongelewa hapa kwenye hii aya, ikiwa watapatikana na mambo mazuri, mambo mazuri yakimjia, akapata neema fulani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itma'anna qalbuhu, moyo wake hutulia, ikawa hana wasiwasi. Lakini pia kulipatikana zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabedui wale waliokuwa wakiingia kwenye Uislamu, na tunajua kama ilivyokuwa zama zile na kabla hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kidogo hawakukuwa sawa wakiruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala watoto wa kike. Yani mtu anapopata mtoto wa kike ilikuwa kidogo anaona si hali nzuri, lakini akipata mtoto wa kiume akiona ni neema kubwa na akifurahia. Jambo lile lilikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mtu akiwa ataingia wakati ule, akiwa mtu atasilimu akaingia kwenye dini ya Uislamu, Halafu usipite muda mrefu akaruzukiwa mtoto wa kiume, akasema kumbe hii ndio dini sasa, hii ndio neema sasa. Ama akipatikana na neema yoyote ile ambayo kwamba ni nzuri. Lakini pia ilikuwa mtu akiingia karibuni katika Uislamu halafu apate mtoto wa kike, ikawa anajilaumu, mimi nimekosea, mimi hii njia niliyoifuata ya kusilimu na kuwa Muislamu imekuwa kwangu mimi ni kisirani. Kwa hiyo mimi naona hata afadhali dini yangu ya zamani. Na mifano hiyo inaweza kuletwa mpaka kwenye zama zetu, wakati mtu anapojiunga na Uislamu ikawa asitarajie kwamba kila kitu kitaenda sawa. Ndani ya maisha ya mwanadamu kuna misukosuko, kuna milima na mabonde wanaposema wenyewe. Leo uko vizuri, kesho hauko vizuri. Kwa hiyo ikiwa utaingia kwenye Uislamu na ukapatikana na mitihani fulani, usijilaumu na ukarudi nyuma, mbona hii mitihani inanijia tu wakati nimejiunga na hii dini? Mbona napatikana niko na shida, mara duka langu limefanyikaje, mara nimepata hasara kadhaa, lakini hii naipata tu wakati nimejiunga na Uislamu hivi karibuni. La, tumeambiwa na tukakemewa kwamba usiwe na imani kama hiyo. Na watu kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho akasema wa in asabatuhu fitna, lakini ikiwa mtu atapatikana na mtihani kidogo, inqalaba ala wajhi, huyu mtu anarudi katika asili yake ya zamani. Kama ni dini yake anarudi huko, kama ni hali yake ya kutomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala anarudi huko. Kwa kiegezo gani? Kwa kiegezo ya kwamba mimi nimepatikana na balaa baada ya mimi kujiunga katika Uislamu. Hii inapelekea kwamba tabia yako au tunavyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu kuwa na tabia nzuri ni mtu kukubaliana na hali zote ambazo kwamba zinampata. Huko ni upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kukuwa na tabia nzuri kati yako na wanadamu, kati yako na wanaokuzunguka, kati yako na familia yako, kati yako na watu ambao kwamba wako karibu na wewe, ni kwamba uhakikishe hautawafikishia maudhi. Kwanza wewe mwenyewe uhakikishe kwamba hautawaudhi, na la pili uhakikishe ikiwa maudhi yatatoka kwa watu kukufikia wewe, kuwa tayari kuyahimili, kuwa tayari kujizuia, kuwa tayari na subra. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema katika Surat Ali Imran, alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, akasifu pepo kwanza, na wale watakaoingia ndani ya hiyo pepo ni watu aina gani? Wale ambao kwamba wanatoa katika hali yoyote ile, wakiwa wako nacho ama hawana, wanajitahidi angalau watatoa kitu kusaidiana, kutoa sadaka, kufanya kadha wa kadha kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wanamiliki hasira zao, wanamiliki hasira zao. Na wanapomiliki hasira zao, hao ndo wanakuwa katika hali nzuri ya kutengeza imani yao kwamba ndio una uwezo wa kumdhuru mtu. Mtu amekuudhi mathalan, uko na uwezo wa wewe kumrudishia, uko na uwezo wa wewe kumfanyia mabaya zaidi ya hapo, lakini ikawa umezuia, ikawa umejizuia hasira zako usimfikishie. Miongoni mwa mafundisho ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tabia nzuri ni mtu kuzuia shari yake ya kutoka ulimini au mdomoni kwake, na shari yake ambayo inatoka kwenye mkono wake isimfikie mwingine, isimfikie mwingine. Akasema almuslimu, ama muislamu mzuri ni yule ambaye man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu walioko pambizoni mwake, Waislamu wengine watapata salama na amani kutokamana na ulimi wake.
Hatowazungumzia kwa ubaya, hatowatukana, hatowasengenya, lakini pia wayadihi, na mkono wake hatopata au Waislamu hawatapata madhara kutokamana na mkono wake. Kwa hivyo hatowadhuru kupitia mkono wake, lakini hataandika barua fulani kumkejeli mtu, hatoandika taarifa fulani kumharibia mtu mambo yake na kazi yake na kila kitu chake kupitia mkono wake. Huyu mtu ndio Muislamu ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Tumalizie, mtu kuzuia hasira zake, mtu kuhakikisha kwamba asifikishie mwingine maudhi. Jitahidi kaza, wewe ni Muislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufundisha vizuri vile inatakiwa wewe kujizuia hasira, na hasira ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba sheitani anapenda sana kuvitumia ili kuhakikisha wewe umefanya jambo fulani ambalo kwamba litakuwa halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja katika masiku, masahaba wawili wanarushiana maneno, na mmoja qad ihmarra wajhuhu, amekasirika kweli kweli. Yule bwana anamrushia maneno, wewe kadha wa kadha wa kadha, anakasirika kweli kweli, uso wake umefura, umekuwa mwekundu kwa sababu ya hasira. Lakini ghafla anatokea Abu Bakar radhiyallahu anhu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawaona wale masahaba wanavyorushiana maneno. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana anatabasamu na kama kufurahi hivi, lakini Abu Bakr radhiyallahu anhu ikawa anashangaa lile jambo linalofanyika pale si jambo zuri. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe anatabasamu na lile jambo linafanyika pale si jambo zuri? Basi moja kwa moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona ufurahie na watu kidogo pale wanazozana? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Aba Bakri, Aba Bakri, wale watu wawili, mmoja amekasirika sana na sheitani anamsukumiza, anamletea hasira zaidi. Mimi niko na kitu tu na najua kalima fulani, lao yule akiisema, la dhahaba anhu ma yajidu, zile hasira zitamuondokea. Lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim, lau anasema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, pamoja na kwamba anaudhiwa, hasira zitamuondoka na aondoke pale aende zake. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Abu Bakr radhiyallahu anhu alimfuata yule bwana akamwambia Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqulu ta'awwadh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ta'awwadh, mlani shaitani. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuwe na tabia iliyokuwa ni nzuri. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tabia zetu ziweze kuwa daraja ya juu, tu upgrade tabia zetu ambazo kwamba tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kielelezo chema kwetu sisi. Ikiwa yeye aliambiwa ako na tabia nzuri na ako na tabia njema, alikuwa akiishi na masahaba zake vipi? Aliishi na makafiri namna gani? Aliishi na watu ambao kwamba hawampendi, aliishi na wao namna gani? Wewe pia uko na watu hawakupendi, uko na watu ambao kwamba wamekuzunguka hawataki maendeleo yako, uko na watu ambao kwamba wamekuzunguka wanatamani upate shida leo hii, lakini utaishi na wao vipi? Fuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia sina mengi, nimeshamaliza khutba, ila niko na tangazo moja insha Allah, tukimaliza swala.